Aflo, aflo, maho, mtoto wa sakana, he mama. Salamu zangu na kutumia popote ulipozipokee. Salimie ndugu na wazazi wako mama.
Hiyo meseji ya nani? Happy nani?
Afro, ni kitambo lakini mawazo
Mbona unisikiliza utaki? Nisikize kwanza.
Na kusikiliza nini baba?
tele na wasiwasi.
Timbwili langu usiponielewesha watazima mziki. Watazima mziki, mimi na kichaa kibaya.
Nikikumbuka tulivyoachana mara ya mwisho ilini haiti afro mimi
Yaani muda wote unanichiti wewe unadanganya tu. Naomba tu kumjua, sitaki mambo mengine.
Tulia basi.
tele mbona sikuoni mama.
Sitaki, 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 nataka kujua ni huyo ni nani.
Mbona ametake over hisia za watu? Mimi nisikilize nani? Hebu fanya kazi yako, siwaangalie. Sawa, siwaangalii. Kumbe mda mwingine linasikiaga kiburi tu. Masikio huku, masikio huku sasa. Acheni nao kaba mstaafu. Ugomvi hawahusu nyinyi, agizeni kunyweni bia, unguzeni maini, hospitali zipo. Tumieni pesa. Lakini hapo makasaka naye. Usiniweke pembeni mama. Ingawa wako wengi wazuri mami, lakini nimekuchagua wewe. Tatizo lako usemi mama, unapigana na una sura mbovu. Acha ujinga, acha ujinga.
Hivyo mzee,
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
hicho ni cha kuniita kahaba mstaafu na naondoka.
Bora amempoza Lejeta kwanza hapo, akiamini kama amekilamba kofi. Wapenzi wasikilizaji, ndugu zangu wapendwa, ni mimi mkanda nafsi ya Yombo, kijana aliyejifanya ni mwanajeshi apigwa kibao takatifu kwenye msuti wa msuti kwenye msitu wa Vietnam. Aya, hiyo aibu tunaipitisha wapi? Mlango gani? Kapigwa shavu wekundu, umeenda kupata uwalaza. Yaani viungo vyako vinapendana, kinapigwa kingine kinahuzunika kingine.
Yaani haikufaa kuwa hivi. Yaani nyie ndio wateja wetu wa kila siku. Haikufaa kufanya haya.
Meneja, mimi nipo naendelea na ugomvi wangu mimi na mpenzi wangu. Anakuja kuku mmoja aliyekosa mfugaji, anaingilia maongezi. Huyu hapo mwimbaji anaita mimi kahaba mstaafu. Tena kwenye mic. Nikijiangalia sina shida na baba. Umri wake na babangu vinaendana sawa sawa tu, lakini babangu mwenyewe anajiheshimu. Nikampa chapati kavu bila chai.
Kwa mbona umenyamaza kimya muda wote huo? Wewe, we Yombo. Huyu mshenzi. Wewe. Wewe. Aliyenishushia ili galika yuko wapi? Tafuta maji unywe, ushamaliza ugomvi wao tuondoke. Wamemaliza wenyewe bado mimi. Sikilizia milio.
Basi Aisha, tusamee sisi tuliomwajiri.
Mimi sina shida, nisha flash tayari.
Umeflash ndio, ila maji yamekatika kwenye iba. Acha niwapigie dawasi kwa yarudishe. Luka 6 mstari wa 29 mpaka 31 unasema, mtu ayekupiga kofi mgeuzie na shavu la pili. Mtu ayekunyang'anya koti lako usimzuie kuchukua na shati lako pia. Aombaye mpe. Na mtu akichukua mali yako usidai urudishiwe. Ili sasa lisikize kwa makini. Watendee wengine unavyopenda nao watakutendea. Na mimi nakutendea kama ulivyopenda kunitendea. Kushoto, kulia. 7, drop that shit.
We Yombo.
Ni jina kama jina lingine, kama zuri kabatizo uitwe Yombo. Baada ya kukamilisha maandiko narudi kwako wewe Saibogi. Mwanamke kama umeumbwa na chuma, umenipiga kofi kama umenipiga na koleo. Unaishije penzini? Yaani sisi hapa tunatafuta hela, wengine wanapombeka kapenzike, yani nyinyi mnakuja kupigana, hamwezi kwenda kupigania kwenu mpaka mtumwagie maovu yenu humu ndani. Mwanaume anapenzika na wanawake mpaka asahau wengine kwa block, umeona unakasirika, wewe tembezei masela huko. Wiki iliyoisha umeenda ukojoa choo cha wanaume mara mbili na mbuzisha na kusindikiza. Alikuwa anakusindikiza kwenda kufanya nini huko? Au ukienda ukojole unahitaji mtu akufungulia mlango, mlango wako mgumu, vitasa vyako vimeng'oka. Yaani unazinzika chooni. Ukitoka huko tumbo limejaa upepo wa harufu za mikojo tu, utashinda kubeua magonjwa, mshenzi mbwa wewe. Wanipiga kibao kazini kisa ugomvi wako. Na ukaniita mzee sana baba yako, mimi nifyatue mtoto mbovu chungu cha kupikia sumu kama wewe. Sina ukaanga ukiwa na mwaka mmoja. Yaani sikuchinji nikakufukia ukanuka na ukaanga na kula vizuri na ugali mifupa na ikibaki naweka ndani kama urembo mpumbavu na ning'iniza kwenye juu ya dari. Yaani mimi eti mzee nimemsomesha Osama kurusha mabomu. Yombo inatosha mbo wewe, unaongea wewe mimi nachoka mimi huko, hebu tuondoke. Wewe ne usiniingilie kwenye darasa langu. Na hicho kijola kama umetoka kukata kizalishio, unabisha mimi una sehemu za asili. Utanifanya nini? Hapa upo nje ajiue sasa.
Wewe utanizoea, yani mimi nafunda walio wafu kwenye uhai ndani ya baa, wewe unakuja kuniletea harufu zako za kuzimu kujifanya unanijua sana. Kama mwasho imekuwasha, ongea na DJ akuwekee segere ukarusharushe makalio huko kwenye stage. Koma kuniongelesha hivyo mshenzi wewe, sina sehemu ya siri, wewe ndio unayo. Kazi kuipaka tu sabuni kushusha mishipa chini siku ishinde kuamka, nitakutafutia watu wa kukushona. Wewe una sehemu ya siri au pambo la mwili? Natamani watu wasikie na ukupa mbo wewe kujifanya unaimba, unajua kuimba kwa sauti gani? Kama umekunywa sumu huko mbioni ukata roho. Kibonyombwe mmoja mwenye sura ya nzi shangingi, tena unikome na kuachacho na nzoea kama mishangazi yako. Mimi ni mtu wa dini lakini ushanifanya kama agano lako la ukufunda. Mimi sikuwa naongea hivi. Yaani muda wa kusali nashuhudia ugomvi. Unataka niingie kwenye pepo gani? Pepo yako ya maboksi mshenzi wewe, ukinijibu na kunywa pombe tu nitafanya kazi gani? Nafsi imelewa. Ndakulegeza kila kitu, ukikosa mafuta nitakupaka bia. Unaona mpaka umefukuza watu. Nani kafukuza watu? Maujinga yako ndio yamefanya watu wakimbia. Utalipwa na nani sasa? Nitalipwa na meneja hapa, namfuata kwake. Shida yako kuanzisha ugomvi tena eti? Kama hutaki kuja baki. Kama utanifuata nifuate, wewe shahidi. Ni hela tu naenda kutaka. Sasa mke wake aniletea habari za mbwa kamzaa mamba, ndo atajua leo nawaza nini. Maana umenikatisha mzigo umejaa full movie, full episode. Watuhumiwa wamekimbia. Naenda kumshushia huyo atakayejileta, atakayejilesi mbele yangu. Nitakulaza masaa 3 nisishirikiane na mwili. Tena bora ulale usinisumbue. Hebu leta dela huku tukadai mafao.